أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، ودنياك التي غرتك منها زخارفها تصير إلى انجذاذ، تزحزح عن مهالكها بجهد فما أصغى إليها ذو نفاذ. عجبت لمعجب بنعيم دنيا ومفتون بأيام اللذاذ، ومؤثر المقام بأرض قفر على بلد خصيب ذي الرذاذ. لقد مزجت حلاوتها بسم فما كالحذر فيها من ملاذ. Baada ya kumhimidi Mola wetu Jalla Jalaluhu na kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa twaendelea na kitabu cha Tabaraka Dhul Ula, tukiwa katika harufu ya dhal. Mwenye kitabu ameanza kwa kutuambia katika baiti za leo tano: wa dunyaka allati gharratka minha zakharifuha tasiru ila njidhadhi. Wa dunyaka, na dunia yako, allati, ambayo kwamba, gharratka minha zakharifuha, yamekudanganya kutokamana na hiyo dunia mapambo yake, au gharratka minha, yamekudanganya kutokamana na dunia hiyo, zakharifuha, mapambo yake, taswiru ila njidhadhi, yaenda kukatika. Tuzahzahu, utawekwa mbali, an mahalikiha, kutokamana na maangamivu ya dunia hiyo, bijuhdin, kwa nguvu, fama asgha ilaiha, basi hajapulika kuipulikia dunia hiyo, dhu nafadhi, mwenye akili. Ajibtu, nimestaajabu, limujibin, kwa mwenye kupenda na mwenye kufurahishwa, binaimi dunia, na starehe za dunia, wa maftunin, na nimestaajabu na mwenye kufitiniwa, biayami ladhadhi, na siku za starehe. Wa mu'thirin almuqama, na nastaajabu kumstaajabia mwenye kutanguliza kuishi, biardhi qafrin, ardhi ya chaka, ala baladin, kuacha mji, khasibin, wenye ndisha, dhirradhadhi, wenye mavuno. Laqad muzijat halawatuha bisummin, hakika umechanganywa utamu wake na sumu. Fama kalhadhri, basi hakuna kama kutahadhari, fiha, ndani yake, mimmaladhi, kutokamana na mategemeo. Hizi ndio baiti tano ambazo huyu mwenye kitabu leo ametukumbusha na kuturegesha kwa Mwenyezi Mungu kupitia baiti hizi. Maudhui ya leo Mwenye kitabu atuzungumzia akituelezea ubaya na utwevu wa dunia. Ameanza kwa kutuambia wa duniyaka allati, na dunia yako ambayo gharratka minha, imekudanganya wewe kutokamana na dunia hiyo, zakharifuha tasiru ila ndidhabi, mapambo yake yaenda kukatika. Hapa mwenye kitabu atukumbusha jambo kubwa, atukumbusha kwamba hii dunia, mapambo tunayoyaona katika hii dunia mpaka yakatudanganya yakatusahauzisha akhera, basi mapambo hayo tuelewe yaelekea kukatika. Na naam, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliuchukua mfano wa dunia akaufananisha na mapambo, akaufananisha na machezo. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wama hadhihi alhayatu dunya illa la'ibun wa lahwun wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawanu law kanu ya'lamun. Hii dunia haina mfano mwingine isipokuwa ni kama machezo tu, haina mfano mwingine isipokuwa ni kama pumbao tu. Yani lolote ambalo utalifanya katika dunia, baada ya kulifanya likupe kuiona kubwa dunia, uone mapambo ya dunia umefika wewe, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atufananishia kuwa hayo yote ulioyaona mfano wake ni kama machezo tu. Hayo yote ulioyaona ni mapambo ambayo kwa mwenye akili hayatakaniwi kumhadaa mapambo yake. Kama kuna kitu kilichopigiwa mifano mingi ni dunia. Kila mifano dunia imepigiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika al-Isra'u wal-Mi'raju alionyesha mfano wa kile kikongwe, kile kinyanya ambacho umri wake umeisha, yani ukikiangalia ni kama kitakufa sasa hivi. Kisha chamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ningojee. Mtume wala hakukisikiza kama. Jibrili akamwambia Mtume, ule ndio mfano wa dunia. Haikubakia katika umri wa dunia ila kama ilivyobakia umri wa kile kikongwe. Yani hichi kinyanya ukikiangalia kama kimeelekea kitakufa sasa hivi, basi ndiyo dunia. Huku ukiangalia imefananishwa na kinyanya mtu mzima. Mara katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallama atuonesha dunia si lolote, atuambia dunia katika akhera ni kama mfano wa mtu kutia kidole katika bahari. Yaani ukipima dunia na akhira, Mtume atuelezea ni kama utie kidole katika bahari. Ukishatia kidole, hebu angalia kidole chako kitakuwa na maji. Mtume asema umepunguza nini katika ile bahari? Yale maji kwenye kidole. Falyanzur bima yarji'u, angalia baada ya kutia kidole nini umepunguza? Haujapunguza lolote. Ndiyo mfano wa dunia katika akhera. Mara kwingine dunia yafanyiwa mfano na msafiri, amepita hapa, ameingia kwa mlango huu, akatoka na mlango ule. Mara kwingine Al-Hasan al-Basri atuambia ahlamu naumin au kadhillin zailin innal labiba bimithliha la yukhda'u. Dunia ni kama ndoto, ahlamu naum ni kama vile mtu akilala akaota. Utaota labda uko katika ndoto nzuri, mara umeamka ndoto yote imeisha. Au kadhillin zailin, au ni kama kivuli chenye kuondoka. Jua likitoka kivuli kiko, baada ya masaa machache kivuli hakuna. Innal labiba bimithliha la yukhda'u. Mifano yote tuliokueleza, basi mwenye akili hadanganywi na hii dunia, hadanganywi. Bali imepokewa kwamba Sayyiduna al-Masih alayhi salam, Sayyiduna Isa Alikuwa katika maneno yake akisema, ya bani adama lidu lilmauti wabnu lilkharabi, maneno maarufu, zaeni lakini muelewe iko siku mutakufa, jengeni lakini muelewe munachokijenga iko siku kitakuwa gofu. Sasa mambo ambayo yana mwisho kama haya, mambo ambayo hata ukayaamirisha hayaamirishiki, ikikufurahisha leo itakuliza kesho, ikikuliza kesho itakuchekesha kesho kutwa, huwa si jambo la kudumu. Basi mwenye kitabu ameanza kwa kutuambia wa dunyaka allati gharratka minha, na hii dunia ambayo ya kudanganya ndugu yangu, waona tayari ushafika hapa ndipo ulipokuja. Asema zakharifuha taswiru ila njidhabi, haya mapambo ya dunia elewa yaenda kukatika. Siku kiyama kitakaposimama hakuna zuri hata moja utakaloliona. Bali mwenye akili ni yupi? Ni yule aliyetumia wakati huwa hapa ulimwenguni. Wanapiga mfano, wanasema ni kama mfano wa watu watatu waliopatiwa misaada. Yani tuseme mathalan, rais wa nchi yetu hii ya Kenya akaita mawaziri wake watatu, akawapa misaada, pelekeni kwa mfano, pelekeni Tana Delta, hivi sasa kuna maafa ya mafuriko ya maji, hivi vyakula, hizi pesa, hizi nguo na nini, pelekeni kule, kwa sababu mwende mkasaidie watu kule. Wale walipoondoka, na huku yeye mwenyewe rais yuwafuatilia, msaada utafika ama hautofika. Ni mfano wa kwanza ameondoka Nairobi, akifika Mombasa hapa akaona Mombasa raha, tayari mambo ya Mombasa yakamchanganya, yakamtatiza, akaona hizi senti nilizopewa mimi nazila, akaona Mombasa hapa ndo ashafika. Na yuaonekana kwamba anachokifanya ni ujinga, kwa sababu hajafika pale alipotakiwa kuenda. Yule mwingine akaenda mpaka akifika Lamu, na yeye akaona Lamu ntamu, mimi haina haja nisonge mbele, hapa hapa na mimi pia nishafika. Akabakia kaona mimi nitaponda mali bana. Yule mwingine akaona hapana, mimi wacha niende mpaka kule, hizi mali za nini hizi? Hizi mali za kupita, wacha nipeleke pale pale zilipoamrishwa, mimi nina zangu ambazo napata. Katika hawa watatu, kwa haraka haraka ukiangalia mwenye akili ni yule watatu ambaye amejua kuwa hichi nilichopewa ni kitu cha kupita njia tu, ndio mfano wa dunia. Yule ambaye amekuja akaona hapa ndipo alipoletwa, sasa ashaweka makao, huyu ndio ambaye hajui. Yule anayeitumia dunia kama mapito ya kuelekea akhira, huyu ndiye mwenye akili ambaye atasalimika kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Aendelea kutuambia mwenye kitabu, tuzahzahu an mahalikiha bijuhdin, utaepushwa wewe kutokamana na maangamivu ya dunia kwa nguvu. Yani kuepushwa, kuwekwa mbali na maangamivu ya dunia ni mpaka ujipinde. Hakuna atakayeokoka na maangamivu ya hii dunia kama hakujipinda, hakuna. Mpaka ujipinde, mpaka ujisumbue, mpaka ujikere, ndio utaweza kuepuka maangamivu ya dunia. Hebu chukua mfano, angalia katika maangamivu ya dunia ambayo yaelekea ni mazuri, yani ukiangalia waweza ukaona raha na starehe, kumbe ni maangamivu ndani yake. Angalia masala yaliyoenea leo, masala ya kuhongana. Kitu gani ambacho hakina kuhongana leo? Jambo lolote imekuwa mpaka uhonge, mpaka kwa ajili ya haki yako mwenyewe pia ni mpaka uhongane. Wataka kitambulisho uhongane, wataka sijui bathi uhongane, wataka sijui nini uhongane. Kila kitu kimekuwa ni mpaka uhongane, isipokuwa kuingia msikitini tu ndio hakuna kuhongana, ingia bure. Lakini ukiangalia utamu wa lile hongo kwa anayelila, utaweza vipi wewe kumwambia liache na ye alionea tamu hongo lile? Lakini mwenye kitabu huyo atuambia Kuepuka mambo kama haya ambayo ni maangamivu kwa taka kujipinda, si kwamba utaweza tu kuketi useme mimi nitafaulu, dunia haitoniteka, mpaka ujipinde. Kujipinda ni uwe na dhawabit, uwe na vitu ambavyo vya kuzuia usiendee mambo yale. Angalia leo masala yaliyoenea sana ya kamari. Lugha iliyoenea kwa sasa ni kubeti, mambo ya kubeti. Ni wakati gani utamweleza mtu kwamba kubeti ni haramu, haswa yule iliyomwingia damuni ile betting, akuelewe kwamba kubeti ni haramu? Wakati gani? Mtu akiangalia aona yuatajirika katika kubeti kule, akiangalia aona yuwapata pesa bila kuitolea jasho, kisha imemuingia ndani ya damu. Wewe uje umwambie tu kirahisi kubeti ni haramu, ataweza vipi kukuelewa? Sasa haya ni maangamivu ya dunia, na kuyaepuka si jambo rahisi. Kuyaepuka ni mpaka ujipinde, ndivyo mwenye kitabu anavyotueleza. Jambo lolote linaloangamiza, angalia mfano wa tembo. Angalia mfano wa tembo. Yule aloinwa mpaka ikamkolea tembo ile, ataweza vipi kukuelewa unapomwambia tembo ni haramu? Ataweza vipi? Na yuwajua kwamba akinwa tembo huwa wazimu. Yuwajua kuwa akinwa tembo husema maneno yasiyofaa, aweza lala mahala ambapo hawezi kulala kama hakunwa, aweza fanya mambo ambayo hawezi kufanya kama hakunwa, lakini imemwingia katika damu yake. Wewe kumwambia kwamba ni haramu hii, anaona ni kama unampigia mbuzi gita. Wanasema hivyo, unampigia mbuzi gita, manake hakuna atakalokuelewa. Sasa maangamivu kama haya na mfano wa haya, kujiepusha nayo ndugu zangu, kwa taka kujipinda. Haya mambo ukiona kwamba hapa ulimwenguni ndio tayari ushafika, starehe za dunia zote zimenifungulia mikono, zanambia njoo, tukaona kuwa hizi ndizo. Wallahi, lau tungelikuwa twazijua zile Mwenyezi Mungu alizotuandalia, ndio tungejua hapa ni kupoteza wakati tu. Tungejua hizi za hapa duniani haziwezi kulingana chembe na zile alizotuandalia Mola wetu Jalla Jalalu. Kwa hiyo utaona mwisho wa yote ni kwamba dunia na mapambo yake si lolote mbele ya Mwenyezi Mungu, na lolote linaloangamiza hapa ulimwenguni kujiepusha nalo ni mpaka ujipinde ndio uweze kujiepusha na jambo kama lile. Anasema fama asgha ilaiha dhu nafadhi, mwenye akili hawezi kuisikiliza kamwe hii dunia pamoja na starehe zake. Mwenye akili hawezi kupulika na kuidanganya dunia na kudanganywa na dunia. Amalizia huyu bwana kwa kusema ajibtu limujibin binaimi dunia, na mstaajabia mimi mwenye kupenda hizi starehe za dunia. Mimi nastaajabu kitu gani anachokipenda katika hii dunia, ni starehe ipi? Ipi haswa ambayo imemchanganya ikamtafuna akili? Ipi? Asema ajibtu limujibin binaimi dunia, mimi namstaajabia yule ambaye hivi vijistarehe vichache pa kubambanya yeye ndo aviona vyake. Mimi namstaajabia mtu huyo. Wa maftunin bi ayami ladhadhi, kadhalika namstaajabia mtu ambaye hizi siku chache za raha, hizi siku za ubarobaro za utamu, yeye zimempa mtihani, yeye zimemfanya amsahau Mwenyezi Mungu. Mimi namstaajabia mtu kama yule, na kwa hakika yustaajabisha, yustaajabisha. Lau kama yale ulionayo mazuri kwako ungebakia nayo peke yako. Ikiwa mali tulizomiliki nzuri kwetu, tungebakia nazo peke yetu. Ikiwa afya tulizomiliki ni nzuri kwetu, tungebakia nazo peke yetu. Lakini hebu jiulize, ni kipi ulicho nacho wewe, wewe ndio wa kwanza kupewa na utabakia nacho peke yako? Jiulize hilo. Kipi ulichopewa? Ubarobaro? Okay, wewe ndio wa kwanza kupewa, utabakia nao milele? Hapana. Kipi chingine? Mali? Sawa, wewe ndio wa kwanza kupewa mali, utabakia nayo milele? Pumzi? Haya, wewe ndio wa kwanza kupewa pumzi, utabakia nazo milele?
Kama zingelikuwa zina kheri kwetu na ni zetu sana, tungelibakia nazo sisi tu. Lakini wamepewa wangapi kabla yetu? Wangapi walikuwa nazo kabla sisi tuje ulimwenguni? Kisha wako wapi? Zile starehe, afya, pumzi, mali walizokuwa nazo ziko wapi? Kadhalika kama wao walivyopewa, leo tumewatia chini ya mchanga. Tusidanganyike, tupewapo sisi, kesho zitakuwa za wengine. Tusidanganyike, tupatilize umri tuliopewa kwa kumtii Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ili kesho tukiwa kule chini ya mchanga tumefukiwa, tusijutie kwa huu wakati tuliopewa leo, tusijute nao. Mwenye kitabu asema, ajibtu limujibin binaimi dunya wa maftunin biayami ladhadhi, namstaajabia mtu ambaye hizi siku za raha zimemdanganya yeye. Mtu kama huyo mimi namstaajabia. Na ndio ile siku Mtume sallallahu alaihi wasallama akawashika masahaba akawaambia nifuateni niwaoneshe. Masahaba wakaanza kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaenda nao mpaka akafika mahali akawaambia hati zameni. Wakiangalia mbele wakaona vitu mbalimbali, mifupa, matambara, kuna sijui nini. Mtume akaanza kueleza kimoja kimoja. Maona hii mifupa ilikuwa ya watu kama nyinyi, pupa mlizonazo nyinyi walikuwa nazo wao, lakini mwisho wao ni huu. Maona haya matambara ni matambara yaliyokuwa nguo zao wakijifakhiri nazo. Maona hizi manyoya manyoya ni manyoya ya wale wanyama waliokuwa wakipanda na kuzunguka nao mjini na kujisifu, mimi ninapanda mnyama mzuri kuliko mnyama wako. Lakini leo zote zimekuwa katika hali hii. Kisha Mtume akamwambia, kama kuna mwenye kulia basi na alie. Masahaba wote hawakumaliza muda, wote wakaanza kumiminikwa na machozi kwa kutambua kuwa hakuna kitu utabakia nacho wewe, hakuna chochote kile. Umekianza utakimaliza, umpe mwenzako. Umekianza utakimaliza, umpe mwenzako. Kwa Mwenyezi Mungu huenda na hisabu yako tu, ukijenga usipojenga, ukiwa na mali usipokuwa nazo, ukifanya nini usipofanya, utakwenda wewe tu, kila kitu utakiacha hapa hapa. Jambo lolote unaloliona sasa hili ndio limenifanya mimi nimsahau Mungu, utakwenda nalo. Mwenye kitabu aendelea kwa kutuelezea kuwa yuamstaajabia mtu anayetanguliza kuishi katika ardhi yenye njaa akaacha kuishi ardhi yenye mavuno. Wa mu'thirin almuqama bi ardhi qafrin, mtu anayeamua nitaishi ardhi hii mbovu ambayo ina njaa, alafu yuacha ardhi ambayo ina chakula. Kwa mtu kama huyo yuastaajabisha kwa kweli. Yaani wenda mahali penye njaa, waacha mahali penye mavuno na chakula. Anasema mimi namstaajabia mtu kama huyo, kwa sababu ukiitanguliza dunia ukaisahau na kuiacha akhira, ni kama umetanguliza kuishi kwenye hii sehemu yenye njaa ukaacha sehemu yenye mavuno na sehemu yenye mali nyingi sana. Utastaajabisha. Na utafananisha vipi dunia na akhira? Wanasema dunia ni kama binti, akhira ni kama mama. Ukimuoa binti, mama kwako ashakuwa haramu. Ukiamua hii dunia mimi ndio nimefika, ushakuwa haramu wewe kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka uamue binti simtaki, ndio uweze kumpata mama. Wanasema ad-dunya bintul akhirah. Uamue kabisa kila kitu uache, ukatike kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndio utaona mambo yote kwako yamekuwa ni mazuri, kwa sababu umeutumia muda wako vizuri. Basi mwenye kitabu amalizia, ndugu zangu, kwa kutuambia laqad muzijat halawatuha bisummin. Kama hatufahamu utamu wa hii dunia tunaouona unchanganywa na sumu. Yani ukiufuata sana ukakunogesha ukakuchanganya utakuua. Laqad muzijat halawatuha bisummin, utamu wa dunia umechanganywa pamoja na sumu. Fama kalhadhri fiha min maladhi, njia ya kuokoka ni kujitahadhari na hii dunia. Yani mwenye kitabu katika baiti za leo za harufu ya dhal alikuwa akituelezea ubaya wa mwanadamu kulemea katika dunia akasahau kuitumikia akhira.
Haya tuliyozungumza hayamaanishi kuwa mtu hafai kuwa na fungu katika dunia, yani basi ujisahau kabisa mpaka duniani uwe huna chochote, wewe ni akhera tu. La, fungu lako la dunia liweke pale mahala pake, lakini hilo fungu lisikufanye ukamsahau nani? Mwenyezi Mungu. Hapa ndio pa muhimu. Mimi Mwenyezi Mungu amenipa mali, hiyo mali haujaambiwa uitupe kwa sababu wataka akhera. La, hiyo mali ndio iwe sababu ya kukupeleka wapi? Akhera, isiwe ndiyo maangamivu yako ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Yani dunia ikikuelekea itumie katika kuipata akhera, sio uitupe kwa sababu unataka akhera. La, anatuonesha uduni na utevu wa dunia kusudi isitushughulishe, isitudanganye, bali tujue kuwa sisi hata tukapewa miaka 700, tukapewa miaka 1000 itamalizika, alafu mwisho wa kwisha tutakwenda kukutana na Mola wetu Jalla Jalaluhu. Inshallah, kwa haya tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Salam.